Wanasemaje wanawachuoni juu ya swali ambalo unajiuliza, nioe nisioe, niolewe nisiolewe, mimi nasoma, itanisaidia jambo la kuoa kwenye ufahamu wangu wa masomo, itanisaidia kuoa au kuolewa kwenye riziki yangu? Qala al-allama Ibn Baz rahimahullah, anasema al-allama Ibn Baz alipokuwa akijibu maswali ya fatawa al-Islam, nasihati li jami'i shabab, nasaha zangu kwa shababu wote, tumeingia sisi, wal fatayat, na wanawake wote ambao vijana hawajaolewa na wao wameingia. Anasemaje mwana wa chuoni huyu? Albadar bizawaj, wafanye haraka kuolewa na kuoa, wafanye haraka mno. Walmusara'atu ilay, na wakimbilie hilo. Idha tayassarat asbabu, ikiwa itawepesika sababu. Una kijisehemu kinakupatia shilingi 20,000 kwa mwezi, hicho hicho, kwani wewe ndiye waruzuku au unasubiri mshahara milioni 5 ndio uoe? Hii Zanzibar sidhani. 20,000 hiyo hiyo ni sababu. Liqaulihi, kwa kauli yake annabii sallallahu alayhi wasallam, akaisoma hadithi ya ma'shara ash-shabab mpaka mwisho. Kisha akawageukia wanawake akawaambia, alipowaambia wanawake Mtume sallallahu alayhi wasallam na wa mawali wao, wazee wao, imekuja katika riwaya idha khataba ilaykum, na imekuja idha atakum, atakapokuja kuchumbia. Sikilizeni maneno ya mtume wenu, wanawake waliomo kwenye sehemu hii. Idha khataba ilaykum, atakapochumbia kwenu nyinyi, akaja kwa mzee wako, mzee fulani, nimekuja kumtaka fulana bintu fulani, man tardawna dina, yule ambaye mumeridhia dini yake, lahu diana, anayo dini, kwa maana ni Muislamu mwenzenu, dini ni Muislamu huyu, si Mkristo, si mpagani, si Mnasara, si Myahudi, ni Muislamu. Man tardawna dina wa khuluqa, na tabia zake, as-suluk. Inawezekana akawa ni Muslim lakini fajir, ni Muislamu muovu, lakini awe ni Muslim tena tabia zake ziwe alia, za juu kabisa, ana tabia nzuri, akizungumza huzungumza maneno mema, anapofanya hufanya vitendo vyema, muamala wake na wazee wake ni mzuri, anasifikana, muamala wake na majirani zake ni mzuri, unajulikana. Na wewe chuoni unamuona tembea tembea zake, sio yule mfano wa daladala, akifika hapa akasimamishwa na kijikundi cha wanawake, anasimama anazungumza na makofi ya mgongo, kisha akitoka hapo elekea tena hatua tano, kasimamishwa tena na kijikundi cha wanawake tena, anazungumza tena. Akimaliza hapo unamkuta cafeteria na kula urojo na mbinti wa watu. Huyu hana tabia nzuri.